Mzee, nahitaji kutengeneza gari zuri la mashindano kwa ajili ya mashindano ya magari Kokotoa. Una maboksi ambayo naweza kutengenezea gari?
Hamna shida. Nilikuwa naenda kuwatupa hata hivyo. Haya, chukua kijana, kila la heri.
Asante, lakini niko vizuri, lazima nishinde.
Mambo Baraka, za kwako?
Jamani, hivi umesikia kuhusu mbio za magari?
Ndiyo, tupo wote, tunashirikiana kutengeneza magari yetu mimi na wenzangu. Unataka kujiunga nasi?
Haka, sihitaji msaada wenu na sitaki mtu aingilizie wakati natengeneza gari langu. Litakuwa zuri kuliko yote.
Kila la heri Baraka, tutaonana kwenye mashindano.
Taona vumbi langu tu. Wanasema natakiwa kuvuka pale kwenye alama pundamilia, lakini ni mbali sana. Sina muda wa kupoteza. Natakiwa kwenda kutengeneza gari langu la mashindano. Inasema sitakiwi kuvuka hapa na sioni hata mtu mmoja anayevuka hapa. Lakini hakuna anayekuja. Kuja nikimbia haraka. Wii, mguu wangu!
Tumpeleke hospitali huyo jamani.
Ngoja tumbebe kwenye gari langu tumpeleke.
Utu wetu uko wapi jamani?
Yaani, mnaona bora kupiga picha badala ya kumsaidia mtu?
Yaani bado siamini kama ulivuka barabara kwenye kona.
Nilikuwa na haraka kufika nyumbani. Maana nimeshafanya hivyo mara nyingi, lakini leo.
Baraka, ni lazima kuvuka kwenye alama ya pundamilia kila wakati. Ni muhimu zaidi kuwa salama kuliko kumaliza kwa haraka.
Hata ukiwa unavuka kwenye alama ya pundamilia, kila mara subiri na sikiliza kama kuna gari lina
Au pikipiki
au kitu chochote kinakuja kabla hujavuka.
Sawa, najua nilikosea kwa sababu kulikuwa na alama pundamilia, lakini nafanyaje kama hakuna? Kuna barabara nyingi tu Kokotoa ambazo hazina hizo.
Kama hakuna kabisa alama za pundamilia, basi inabidi uangalie mtu mzima au kundi la watu wengi wanaovuka barabara. Hakikisha unavuka nao.
Na uvuke kama unaiona barabara vizuri. Ni ngumu kwako na kwa dereva kuona kwenye kona.
Oh.
Nilitaka kujua unaendeleaje baada ya ajali. Unaendeleaje?
Ndiyo, asante.
Pole sana kwa kuumia mguu.
Pole sana pia. Yaani, nimejifunza sana. Nimegundua kuwa nina bahati sana. Nimeumia kidogo tu. Na hakuna mwingine aliyeumia. Hakuna mwingine aliyedhurika, si ndio?
We zingatia kupona kwanza, sawa eh? Ah, hii michoro mizuri sana.
Asante, napenda sana kuchora.
Napenda pia. Mimi ni mfinyanzi, nachora michoro kwenye vifaa ninavyotengeneza. Ningewaonyesha, lakini bahati mbaya vyombo vyangu 60 vyote vilivunjika kwenye ajali. Sio mbaya, nitatengeneza vingine, ila itatumia muda sana kwa sababu inanichukua saa moja kutengeneza bakuli moja.
Inachukua muda gani kutengeneza mabakuli 60?
Unaweza kukokotoa.
Kama bakuli moja inachukua muda wa saa moja, mabakuli 60 yatachukua muda wa Saa 60.
Kila bakuli nalifanya kwa upendo na kwa kujali sana. Mara nyingi ukifanya kitu taratibu unaweza kupata matokeo mazuri kuliko ukifanya haraka.
Kama kuvuka barabara.
Subiri, tunaweza kukusaidia. Mimi siwezi, lakini marafiki zangu wanaweza kukusaidia.
Sawa, kama mtu mmoja anatengeneza bakuli moja kwa saa moja, watu sita watatengeneza mabakuli mangapi ndani ya saa moja?
Hapo ni mabakuli 6 kwa saa.
Mabakuli 6 kwa saa. Kwa hiyo itachukua muda gani kutengeneza mabakuli 60?
Masaa 10.
Masaa 10.
Ndiyo, tuanze kesho.
Nawashukuru kwa utayari wenu, lakini saa 10 kwa siku moja ni nyingi sana. Mnaonaje tukifanya kwa saa 2 kwa siku 5?
Masaa 2 mara siku 5 ni saa 10. Safi! Kwa hiyo kama tukianza Jumatatu, tunaweza kumaliza Ijumaa.
Na kama mguu ukipona haraka, naweza kutengeneza gari langu na kushiriki mbio Jumamosi.
Umependa shati langu?
Oh, ndiyo kabisa.
Nimechukua hii ili niweze kuivaa wakati tunarudi nyumbani, kwa sababu kunaweza kuwa na giza. Nikivaa nguo inayong'aa kama hii, dereva ataweza kuniona kwa urahisi. Vipi?
Mi nilichukua hii kwa sababu nilidhani iko poa sana, lakini labda sitakiwi kuvaa ikiwa nitakuwa kwenye hatari.
Usijali kiduchu, sio tu nguo za kung'aa zinazowasaidia madereva kuwaona watu, hata kundi la watu pia. Tuko wanne, ni kundi linaloweza kuonekana.
Nafikiri ndiyo hapa. Ni sawa na anwani aliyotupa.
Hodi.
Karibuni, karibuni. Hamjambo? Baraka anaendeleaje?
Anaendelea vizuri tu. Amesikitika kwamba ameshindwa kuja. Anahitaji kupumzisha mguu wake.
Naelewa. Nashukuru wote mmekuja. Mmeonyesha kuwa mna utu kwa sababu mko tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kunisaidia kutengeneza mabakuli. Tuanze sasa. Nitawaonesha jinsi ya kuyatengeneza. Inapendeza! Haya mabakuli ya kipekee sana. Tumeyatengeneza kivyetu vyetu. Tutayaacha hapa yakauke, halafu tutaendelea na kazi kesho.
Kwa
Kwa
Kwa heri
heri
heri Mzee
Mzee Tiko.
Mzee Tiko.
Tiko.
Tutaonana kesho.
Tutaonana kesho.
Tunahitaji kuvuka barabara. Wapi ni sehemu nzuri?
Tunaangalia kama kuna alama ya pundamilia au askari wa usalama barabarani. Wapo?
Hapana, kwa hiyo tuangalie kama kuna mtu mzima ambaye tunaweza kuvuka naye.
Kama hakuna mtu mzima, inabidi tuhakikishe tunavuka kama kikundi, huku kiduchu akiwa katikati kwa sababu haonekani. Unaona sehemu nzuri?
Sawa, hii inaonekana kama njia iliyonyooka.
Safi. Kwa kuangalia pande zote za barabara, sioni kitu chochote.
Nasikiliza lakini sisikii sauti yoyote. Hakuna sauti ya gari wala mgurumo wa lori linalokuja.
Haya, tuvuke basi.
Mama Ndege.
Mama Ndege!
Hamjambo watoto, mnaenda wapi jamani?
Kumuona Baraka, aligongwa na pikipiki na daktari alimwambia anatakiwa baki kitandani ili apone mguu wake.
Ingekuwa mbaya zaidi kama kusingekuwa na mtu wa kumsaidia.
Masikini Baraka, mimi na wapinki na wa bluu tumewahi kumshuhudia mtu akigongwa na mtu mwingine alafu akakimbia. Alafu kulikuwa na dada mmoja akitembea kando ya barabara kuu. Akiwa anatembea, gari lilikuwa linataka kulipita gari lingine. Likaacha njia na kuelekea kwenye njia ya waenda kwa miguu.
Likaacha njia na kuelekea kwenye njia ya waenda kwa miguu.
Kwani gari halikumwona?
Hivi mnajua, kwanza magari hayatakiwi kupita kwenye njia ya waenda kwa miguu. Na hapa kulikuwa na bango linaonekana kabisa, linaonyesha kwamba hiyo njia ni ya waenda kwa miguu na baiskeli tu. Wapinki na wa bluu walibaki ili kumsaidia yule dada, na mimi si nikaruka kulifuata lile gari, nikaziona namba za gari kabla halijafika mbali. Halafu nikatoa taarifa polisi na kuwapa zile namba. Nilisikia kwenye redio baadaye kwamba yule dereva alipatikana na akakamatwa. Ni vizuri kuendesha gari kwa usalama, sio kwa haraka. Maisha yetu ni ya thamani sana kuliko kufika mahali mapema zaidi.
Nini kilitokea kwa yule dada?
Alitibiwa hospitali na akapona. Na nasikia sasa hivi ni mwalimu mzuri wa shule ya msingi Kokotoa.
Jamani mama ndege, natamani kila mmoja angekuwa na wajali wengine na kuwajibika. Wa pinki na wa bluu walimjali yule dada, na wewe ulitoa taarifa polisi kutatua tatizo.
Huu ndio utu rafiki yangu.
Ushirikiano umewafanya mmalize ufinyanzi kwa haraka sana.
Ndiyo, nadhani ni kwa sababu kufanya kazi kwa kushirikiana kumetuhamasisha kupata matokeo mazuri na kufanya kazi ya ufinyanzi iwe ya kufurahisha. Kwa kweli, mikono 12 ni bora kuliko miwili.
Mr. Tiko amekuwa mfinyanzi kwa miaka mingi, lakini mlipofanya naye kazi, mlimfanya afanye kwa haraka zaidi kuliko alivyokuwa peke yake. Kama nikiwa peke yangu nafanya kazi kwa haraka, sijui tukishirikiana nitafanya kwa haraka kiasi gani. Tunaweza kwenda wote sokoni kununua vifaa vya kutengenezea gari la mashindano, halafu tutengeneze hilo gari kwa pamoja.
Sawa, twendeni basi, twendeni sokoni tukanunue hivyo vifaa.
Nyekundu simama, njano punguza mwendo. Na kijani inamaanisha nenda.
Utu ni kufanya kazi kwa pamoja, kufuata sheria za barabara. Utu ni kusaidiana, kufuata alama za barabara.
Nyekundu simama, njano punguza mwendo. Na kijani inamaanisha nenda.
Usalama kuangalia pande zote kabla hujavuka barabara. Utu ni kujali wengine, sio tu wewe mwenyewe.
Nyekundu simama, njano punguza mwendo. Na kijani inamaanisha nenda. Nataka kuingia upande wa kushoto na sioni gari lolote. Baraka, naweza kwenda?
Kwa nini ushindwe? He, hili gari limetokea wapi?
Tumenusurika. Kuna maeneo ambayo gari haliwezi kuona. Kuna muda huwa siwezi kuona magari au watu walio karibu yangu. Kama unataka gari likuone, hakikisha unaona vioo vya pembeni vya gari. Baadhi ya malori makubwa hayawezi kuona vizuri mbele yake na nyuma yake, lakini inategemea na idadi ya mizigo iliyobeba.
Da, kuna sheria nyingi za barabarani za kukumbuka.
Usijali Baraka, cha muhimu ni kukumbuka kwamba ili uwe salama barabarani, hakikisha unaona magari yote na magari yote yanakuona.
Haya Baraka, tunafanya nini sasa? Sasa tumeshakusanya kila kitu. Nini kinafuata?
Tunalitengenezaje hili gari la mashindano?
Baraka, unajua?
Hapana.
Nani anaweza kutusaidia?
Kuna washindanaji wengi walikuwa wanaongelea kuhusu kufanya kazi kwa pamoja. Kama naweza kuwaomba msamaha kwa kuwajibu vibaya, wanaweza kutusaidia. Mambo Tumo.
Oh, poa Baraka.
Naomba kuongea na wewe kidogo Tumo. Nikuombe msamaha kama hutojali.
Hakuna shida, we nenda tu, wateja wakija nitawahudumia.
Tumo, naomba unisamehe kwa hayo niliyokufanyia wewe na rafiki zako wiki hii. Sasa naelewa kwamba mlikuwa mnanionyesha utu kwa kuniomba tufanye kazi wote kwa pamoja. Naomba unisamehe.
Naona kama umebadilika Baraka. Haukuwa hivi.
Ndiyo, yani nilipata ajali kidogo.
Hapana jamani Baraka, namaanisha namna unavyofikiria, sio tu unavyoonekana. Unadhani mpaka siku ya mashindano utakuwa umepona?
Sijui, natumaini itakuwa hivyo, lakini bado siku mbili tu mashindano yaanze. Na bado mguu wangu umefungwa na nimeanza kutumia magongo leo.
Sitaongelea wengine, lakini mimi nitapenda kukusaidia.
Kweli
Ndiyo Baraka, tunaweza kutengeneza gari poa sana. Unaonaje tukilitengeneza kwa namna ambayo hautakuwa ukikanyaga pedeli kwa miguu yako? Tutengeneze pedeli za kushika kwa mikono ili usiumize miguu yako. Baraka, uko tayari kwa mashindano?
kabisa Tumo, nikishinda ni kwa ajili ya wewe na rafiki zangu. Bila wewe nisingeweza kuendesha gari langu kwa kutumia mikono.
Washindanaji, mashindano yanakaribia kuanza. Jiandaeni. Washindanaji, uwanja uwe wazi. Kumbukeni, mshindi ni yule ambaye ataenda haraka zaidi ya wote na kumaliza mashindano kwa sekunde chache. Mko tayari? Kaa kwenye mstari, jiandae, nenda!
Nifanyaje sasa? Nifanyaje sasa? Vipi kama nikizunguka kwenye yale majengo kupitia kile kichochoro niyapite yale magari?
Vipi wewe?
Mshiriki namba 10,
Mimi hapa.
umemaliza sekunde ya 305. Mshiriki namba 7,
Ndiyo.
umemaliza sekunde ya 300. Umeshinda kwa sekunde 5.
Woyo, yeah!
Subiri kwanza. Mbona sikumuona? Kuna mahali atakuwa alitudanganya.
Sikuweza kuyapita magari yote yaliyokuwa yamezuia njia. Badala yake nikapita kichochoroni. Sikujua kama ilikuwa ni kinyume cha sheria.
Sheria zetu hazisemi kwamba unatakiwa kubaki njia kuu.
Kweli kabisa, kwani asiondolewa kwenye mashindano wakati wenzake walibaki kwenye njia?
Tutajuaje kama mshiriki namba 7 ndio alienda kwa haraka zaidi? Vipi kama kupita kwenye njia yake ya mkato kumefanya njia yake iwe fupi zaidi kuliko watu wengine?
Nina wazo.
Mshiriki aliyeenda zaidi ndiye anayetakiwa kushinda, si ndio? Kama alienda umbali tofauti na kumaliza muda tofauti, tunaweza kutafuta yupi aliyeenda haraka zaidi na wengine kupitia kanuni. Mwendo ni sawasawa na umbali gawanya kwa muda.
Wazo zuri. Washiriki wote walianza kwenye sekunde 0. Mshiriki namba 10 aliendesha kwa sekunde 305. Mshiriki namba 7 aliendesha kwa sekunde 300. Sasa tutafute umbali aliotumia kila mshiriki kupitia ramani ya kokotoa. Mshiriki namba 10 aliendesha kwenye njia sahihi. Aliendesha kwa umbali wa mita 1000. Mshiriki namba 7 alipitia njia tofauti. Ramani inaonyesha alitumia mita 900, zimepungua mita 100. Dereva mwenye kasi zaidi atakuwa na umbali zaidi wa kusafiri kwa muda. Hivyo nikigawanya umbali kwa muda, tutapata hesabu hazidanganyi. Mshindi wetu ni mshiriki namba 10 aliyetumia mita 3.28 kwa sekunde. Mshiriki namba 7 ni wa pili aliyetumia mita 3.00 kwa sekunde.
Hongera Tumo.
Hongera pia Baraka. Hongera kwa kuwa wa pili.
Umefanya vizuri, ulistahili ushindi.
Asante. Shindano lilikuwa kali sana. Tumepishana sekunde tu. Mashindano ya kuendesha nimeshinda, lakini kwa gari, wewe una gari zuri kweli. Liko poa sana.
Ni kweli, nilibahatika kuwa na marafiki walioweza kulitengeneza jinsi unavyoliona.
Umefanya vizuri sana kwenye mashindano Baraka.
Asante sana. Utu ni pale mtu kwenye jamii yetu akishinda, wote tunakuwa washindi, si ndio?
Ndiyo.
Sawa. Kwa hiyo inamaanisha sisi wote tumekuwa watatu, wa pili na wa kwanza. Sijui kanuni itasemaje hapo, lakini bila kujali mwendo kasi wetu na umbali, nafikiri kwa msisitizo ni muda kusherehekea.
Wiki hii marafiki zetu ambao wameshaanzisha klabu yao ya utu wametazama kipindi cha usalama wa barabarani na wameamua kuzungumza kuhusu ushirikiano. Ushirikiano ni kufanya kazi kwa pamoja katika kutimiza lengo moja. Hebu tupate kujua walishirikianaje na wengine. Sijui wanakutana wapi leo. Ah, wale pale chini ya ule mti mkubwa ndani ya uwanja wa shule.
Leo tutajadiliana jinsi tulivyoshirikiana na wenzetu. Ehe, wewe umeshirikianaje na wenzako?
Mimi nionyesha ushirikiano na wenzangu kwa kucheza mpira kwa sababu nilijitahidi sana kukaba na kutoa pasi ili timu yangu ipate ushindi.
Vizuri sana. Na wewe je?
Nilionyesha ushirikiano kwa kufanya mtihani. Unajua kwa sababu gani? Tulishindana shule mbili. Nilifanya kwa bidii mtihani ili shule yetu iweze kushinda.
Na wewe?
Mimi nilishirikiana kula ili tumalize chakula chetu.
Na wewe je?
Mimi nilishirikiana kwa kusoma. Nilimsaidia rafiki yangu ambaye ilikuwa inamsumbua hisabati ili tuweze kufaulu wote.
Na mimi pia naonyesha ushirikiano kwa kuongoza katika klabu yetu ya utu.
Ni zamu yenu sasa. Kila mmoja aelezee jinsi alivyowahi kushirikiana na wengine. Mkishajieleza wote, chagueni shughuli ambayo mnaweza kuikamilisha pamoja kwa kushirikiana. Kwa mfano, kuokota takataka kwenye mazingira ya shuleni kwenu au mtaani kwenu, kuwafundisha marafiki zenu wengine kuhusu usalama wa barabarani, au hata kutengeneza gari lenu la mashindano. Chochote mtakachoamua wenyewe. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu.
Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Mkonga ponga tonga wangu, simama! Huo si uchafu. Lori linabidi lisimame. Tunatakiwa kuhakikisha hatulipotezi.
Lakini Titi, mimi nimechoka sana. Kwani huo mkongamonga una umuhimu gani?
Inaitwa mkonga ponga tonga na mama alinitengenezea kabla hajafariki. Ndio kitu pekee nimebaki nacho kutoka kwake.
Oh jamani, Toto Tembo, sikujua. Tuendelee kukimbia hadi tulikamate lile lori. Tutalipata Titi. Nina uhakika itakuwa imetupwa pale.
Hapana, iko pale Kibena. Oh, nafikiri nimeona.
Sio, lakini inaweza kuwa hii. Sio hii.
Ah!
Habari Kibena, habari Toto Tembo. Mama Ndege ameona mnaenda nyumbani mkiwa na huzuni na akaniambia nije kuwaona. Labda wimbo utakuchangamsha. Jamani, tumwimbie.
Utu, utu, we na mi na mi na we, utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we.
Sasa hilo ndio tabasamu tulilotaka kuliona. Sawa, tuliokoza vitafunwa, alafu tutaendelea na beti linalofuata.
Sawa, tumwimbie kidogo.
Hapana, hapana, hapana! Huu sio utu mnavyotumia na kutupa bila kujali. Asanteni kwa kunijali na kunisaidia kutafuta mkonga ponga tonga Kibena. Narudi nyumbani. Kwaherini.
Mkongapo?
Shh, nitawaambia kuhusu hilo baadaye. Baada ya hapo tulirudi hapa kusafisha kidonda cha Titi na kisha mkaja.
Aisee, hadithi hii ni ya ajabu Kibena, na uchafu uko kama mlima. Hamna namna kabisa inaweza kuwa nyingi hivyo.
Du, sidhani nilisikia kwamba kuna watu wanaenda pale na kuchukua uchafu. Hii inatisha sana.
Haogopeshi, nimekutana nao pia. Nafikiri wanafanya kazi zao tu. Nilimwona mtu mmoja, nafikiri namfahamu, lakini alikuwa mbali.
Najua jinsi tunaweza kumchangamsha Titi. Tunahitaji kumtengenezea mkongamonga mpya.
Ndiyo, wazo zuri. Iko kama hivi. Hivyo ina chupa nyingi za plastiki na vifungo na mipira na vitu vya zamani ndani yake na makopo pia na kontena na nafikiria hapa ni ndala.
Sawa, tunaweza kutengeneza. Tunachohitaji ni vifaa. Tunaweza kununua wapi?
Sidhani kama tunahitaji kununua. Vitu vyote hivi ni vya kawaida tunavyoweza kudhani ni uchafu.
Tugawanyike na tuone tutapata nini.
Ah, jamani, ni nani yule anayekagua kagua eneo la shule yangu?
Oh, habari mama ndege. Samahani, sikuwa na kupeleleza. Natafuta uchafu. Unaweka wapi uchafu wako? Uchafu namaanisha mabaki ya chakula, takataka, vitu ulivyomaliza kutumia na huvihitaji tena. Hivyo unavitupa wapi? Kama chupa na kalamu zilizobaki na...
Baraka, najua taka ni nini, lakini sijui kwa nini umefikiria kwamba kuna taka hapa. Umesema mwenyewe ni vitu ambavyo huvihitaji.
Huna kabisa, haiwezekani.
Sawa eh?
Aisee, mnatumia kalamu zote na karatasi, mnaandika hadi ziishe. Vipi kuhusu mifuko ya plastiki, vifungashio, chupa? Je, unaweza kuwa na chupa, si ndio? Yaani, unabebaje vitu kama juisi?
Kwa nini una chupa ya juisi? Ah, nyi jamani. Nakamua mwenyewe kwenye matunda haraka na fresh. Sielewi kwa nini binadamu mnapenda vifungashio vya kutumika mara moja na kuvitupa.
Sawa, asante kwa haya maarifa mama ndege.
Punguza, punguza, punguza. La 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 la.
Habari Amani, inaonekana kama unatafuta kitu hivi.
Ndiyo, tunatafuta mabaki.
Hmm?
Yaani unajua, uchafu, takataka.
Ndiyo kabisa. Najua taka ni nini, lakini kama ninavyopenda kusema, usitupe, usichukue. Huwa natafuta namna ya kutumia tena karibu kila kitu. Hivyo vitu watu wanavyoviita mabaki naita malighafi. Unaona hichi kifaa cha kupandia? Unaweza kusema kilikuwa ni nini?
Oh, ilikuwa ni zile chupa kubwa za maji na chupa za glasi, na hizo ndogo ni makopo.
Kabisa! Wengine wanaita uchafu, mimi naita hazina. Na ninapenda kutafuta namna mpya ya kutumia tena vitu.
Naona umetumia tena boksi kulishia ndege na umetumia gazeti kuhifadhi mayai. Aha, nimeona mabaki kwenye kikapu.
Ni chupa mbili tu.
Lakini unahitaji chupa nyingi zaidi ya hizi. Mama yangu alisema huwa unanunua juisi kwake kila siku. Hizo ni kama chupa 365 kwa mwaka.
Zinatumika tena na nazitumia kununua juisi kwa mama yako au kuchukua chai ya Bibi Kibena.
Kwa nini rangi mbili?
Nyekundu kwa ajili ya vinywaji vya moto na bluu kwa ajili ya vinywaji vya baridi. Vinginevyo nitachanganya na kuunguza ulimi wangu. Na kile kikapu pale ambacho hizi chupa zipo ndani yake huwa nakitumia nikienda kufanya manunuzi. Dumu ni kwa ajili ya mchele na maharage na vitu kama hivyo.
Hilo ni wazo zuri sana. Huwa tunabaki na mifuko mingi, chupa nyingi na vifungashio na kisha tunatupa. Lakini hatuwezi kutumia kila kitu, Mzee Kigo. Vipi kuhusu maganda ya ndizi au hata maganda ya vitunguu? Si vitaoza?
Supu ya maganda ya vitunguu ninaipenda sana. Na mkate wa maganda ya ndizi sio mbaya pia. Usikatae tu mpaka umejaribu. Ninaweza kutumia tena hivyo vitu pia, ila sio kama unavyofikiri. Natumia kutengeneza mboji.
Ni nini hiyo?
Mboji ni kama mbolea ya asili kwa ajili ya udongo. Maganda yote ya ndizi na vitunguu na mboga mboga ina virutubisho muhimu kama kaboni na nitrojeni zinazohitajika kukuza mimea. Kwa mfano, misituni, mimea inapokufa au wanyama wanapokula matunda na kuacha, inatengeneza virutubisho kwenye udongo. Mboji yangu inafanya kitu sawa sawa na hicho. Ninaongeza majani, majani ya matunda na mabaki ya mboga mboga, maganda ya mayai, na baada ya muda, utunzaji na joto, bingo! Inabadilika kuwa kitu kizuri chenye mboji ya kutosha.
Hii ni nzuri Mzee Kigo, lakini nilitakiwa kutafuta vitu tunavyoweza kutumia kutengeneza zawadi ya Toto Tembo.
Sasa, kwa nini hukusema? Huko ni kutumia tena. Nina vitu vingi nimeweka kwa ajili ya kutumia tena, naweza kukupa ili utumie tena.
Nitafurahi kutumia tena kwa ajili yako, Mzee Kigo.
Aisee, wamesafisha maeneo yao hapa. Inabidi tutafute chombo cha uchafu. Hamna kitu hapa.
Wazo zuri. Oh, ni nini kile?
Unadhani watu wanaweza kujua tofauti ya chupa ya plastiki na glasi basi?
Tunatakiwa tuendelee kuwakumbusha. Oh, habari.
Habari, naitwa Nuru na huyu ni rafiki yangu Kibena. Tuko kwenye kazi ya kukusanya uchafu na inaonekana mnao wa kutosha hapa.
Hebu subiri kwanza. Hii ni yetu. Mbona kama nakufahamu? Nilikuona kwenye dampo. Unafanya nini hapa? Huwezi kuchukua hii.
Lakini si mnaenda kutupa?
Tunazitenganisha, ni vile tu vinavyoenda kwenye kile chombo cha uchafu pale ndio vinaenda kutupwa kama walivyosema. Mabaki ya chakula kwenye toroli yanaenda kutengeneza mboji pale na kuwa mbolea kwa ajili ya bustani ya shule.
Halafu na kila kitu pale kinaenda kurejelezwa.
Oh, nimeelewa. Ndiyo maana wewe na wengine mlikuwa mnatafuta chupa na makopo. Kule. Ulikuwa unapeleka kurejeleza.
Oh, kwa hiyo hicho ndio watu wanachokichukua kwenye uchafu. Nilifikiri watakuwa vichaa. Namaanisha wamechanganyikiwa. Sasa nimechanganyikiwa. Unafanyaje kurejeleza?
Ni pale vitu kama glass, chuma na plastic vinapogeuzwa kuwa vitu vipya. Tofauti na mabaki ya chakula na mimea, hivi ni vitu ambavyo haviwezi kuoza kwenye udongo. Hivyo vinatakiwa kuvirejeleza. Hizi chupa za glass na madebe yanaweza kuyeyushwa na kutengeneza chupa na madebe mapya. Na chupa za plastic zinaweza kubadilishwa na kuwa vitu vingine kama nyuzi kwa ajili ya nguo na kutengeneza kingo za barabara.
Kwa hiyo tunaweza pata hela kwa kuzikusanya?
Ndiyo, lakini ni ngumu sana. Kiwandani wananunua vile vinavyoweza kurejelezwa tu. Lakini unatakiwa kukusanya vya kutosha ili kupata hela. Inachukua muda sana na ni hatari na ngumu sana kuchambua kwenye dampo.
Ndiyo, rafiki yangu Toto Tembo aliumia kwa dakika chache pale. Mnapeleka wapi hizi? Naweza kuwasaidia?
Itakuwa vizuri, nazipeleka dampo sehemu ambayo wanaorejeleza watazichukua, na nahitaji msaada. Kwa kawaida napeleka mara mbili, lakini kwa pamoja tunaweza kufanya mara moja. Kila mmoja anatusaidia sana kuchambua ili tusiwe na kazi kubwa ya kuchambua kila kitu tukiwa dampo. Nilisoma hapa. Hivyo marafiki zangu wa zamani wa shule wamenisaidia sana. Labda ninaweza kupata hela za kutosha kuanza shule tena. Imekuwa ngumu sana kwetu toka mama yetu alivyoanza kuumwa. Alikuwa anaokota taka kwenye dampo ili tuweze kwenda shule. Lakini sasa mimi na mdogo wangu tunafanya ili kumsaidia yeye na sisi wenyewe.
Dada yako Malaika.
Ananisaidia mwisho wa wiki. Natamani asingekuwa anafanya hivyo.
Malaika, ni wewe? Sikujua unafanya kazi hapa. Sio hivyo. Hii ni kazi ya kishujaa sana. Unaokoa vitu ambavyo vingeweza kuwa taka na kuharibu mazingira yetu. Sikujua jinsi tunavyofanya iwe ngumu kwenu kuifanya, kwa sababu tunatupa vitu bila mpangilio, kisha mnalazimika kupekua kwenye marundo ya taka.
Ndiyo, ni kazi ngumu, lakini kama ulivyosema, ni kazi muhimu. Samahani sikukusalimia Kibena. Nilikuwa najisikia aibu sana na niliogopa jinsi utakavyonichukulia. Si unajua, hii kazi haikufanyi ujisikie kama unathaminiwa.
Nafikiri wewe na dada yako mnafanya kazi ngumu na muhimu. Tumejaribu kutenganisha takataka kwa siku moja na aise. Poleni sana kama watu wamefanya mjisikie kama hamna thamani. Ninawathamini sana na mnachokifanya.
Oh, kweli mmetuonyesha utu kwa kututhamini.
Sawa, hii ni kwa sababu kazi mnayofanya inatusaidia mazingira yetu na afya zetu. Mnatuthamini.
Kama ni hivyo, tumeonyeshana utu kwa kuthaminiana. Umepata nyingi.
Sawa. Labda tunaweza kusaidia kurahisisha kupanga na kukusanya uchafu tukiwa tunatengeneza. Tunaweza tenga sehemu za uchafu shuleni kokotoa pia.
Tunaweza fikiria zaidi. Tunaweza anzia shule. Lakini vipi kuhusu sokoni? Kuna uchafu mwingi sana kule kila siku, na huwa wanachoma.
Hiyo ni mbaya na ndiyo sababu ya mama yetu kuumwa. Kuna kemikali mbaya sana kwenye vitu vinavyotupwa na watu, na vinapochomwa kemikali hizo zinaenda kwenye hewa kisha tunavuta.
Sawa, nadhani ni muhimu sana tukifanya hivyo. Kama tukitenga na kukusanya sokoni, tutakusanya za kutosha.
Na tunaweza kuwasaidia watu wote kijijini kuelewa kuhusu athari za wanachokifanya na uchafu wao.
Hivi vitawasaidia kutengeneza hiyo toi kwa ajili ya rafiki yenu?
Ndiyo, lakini ila usitupe sisi, unaweza kuuza kwa ajili ya kurejeleza.
Hizi haziwezi kurejelezwa. Ni chupa zenye rangi, mirija, maganda ya pipi, yanakaa muda mrefu hapa, karibia milele.
Unamaanisha nini?
Plastiki inachukua miaka 450 kuoza au kuharibika. Plastiki zote hapa haziwezi kurejelezwa, kama mifuko ya plastiki na mirija na maganda ya pipi yanabaki mamia ya miaka baada ya sisi sote kutoweka.
Hii ni ajabu. Hivi vyote vitakuwepo baada ya miaka 100. Toto Tembo alikuwa sahihi sana. Huu si utu jamani.
Tunahitaji kuonyesha utu kwa kuheshimu mashujaa wanaofanya kazi muhimu na ngumu. Naahidi kujitoa kufanya zaidi kuwasaidia kufanya kazi yao kuwa salama.
Asante Kibena.
Sawa, twendeni tukafanye kitu.
Kwa nini umetaka tukutane sokoni Kibena? Nikajua tunakutana kwenu. Oh, lakini hii inatosha, si ndio? Hatutengenezi mkotopotonga 100.
Kazi yetu imeongezeka. Titi hakuwa na huzuni kwa sababu amepoteza mtokopotonga. Ni kwa sababu ya jinsi tumekuwa tukitupa vitu kama vile vinapotea na hatufikirii kuhusu dunia, wanyama na watu wengine.
Tunahitaji kupunguza, kupunguza, kupunguza. Hivyo ndivyo mama ndege alinifundisha. Ikiwa tutatumia kidogo, taka zitapungua. Kwa hivyo tunahitaji kupunguza kiasi tunachokitumia. Je, tunahitaji hivi vyote?
Nimeipenda hiyo. Punguza, punguza, punguza. Nimejifunza kitu kwa Mzee Kigo pia. Tumia tena, tumia tena, tumia tena. Siku hizi tunachukua vitu na kutupa. Tunachukua tena zaidi na kutupa tena. Tunaweza kutumia tena badala ya kutupa.
Kweli kabisa. Kuna vitu vingi tunavyoweza kutumia tena, kama kununua soda kwenye chupa ya glasi na kurudisha badala ya chupa ya plastiki na kuzitupa.
Au kubeba kontena zetu wenyewe kwa ajili ya kununua chips ili tusiweke kwenye mfuko wa plastiki.
Kisha vitu ambavyo hatuwezi kupunguza na kutumia tena
Rejeleza, rejeleza, rejeleza.
Na kwa kufanya hivyo tunahitaji kupanga na kutenganisha kusaidia watu wanaokusanya.
Punguza, tumia tena, rejeleza.
Tazama hapa, tazama pale, taka zimejaa ardhi na kwenye pipa. Vitu tunavyotupa kweli haviwezi kutoweka. Uchafu na takataka tunatupa kwenye dampo na mahali pote. Vitu tunavyotupa kweli haviwezi kutoweka.
Punguza, punguza, punguza. Kama uhitaji basi acha kutumia. Tumia, tumia tena. Vipende vitu vyako uvitumie tena.
Punguza kama huhitaji, tumia tena, onyesha kuvipenda, rejeleza. Vifanye kuwa vitu vipya. Mbolea, rudisha kwenye ardhi, tupa vizuri. Kama huna cha kufanya au tengeneza kuwa vitu vipya na vizuri. Hii siyo kazi ya dharau, ni kazi ya kuthaminika. Kufanya dunia sehemu nzuri ya kuishi kila moja.
Tembo, toto tembo, tembo, toto tembo.
Kuna nini? Mbona mnatabasamu? Aise, Mmefanya hivi vyote. Hii inafurahisha.
Na sio hivyo tu, tumetengeneza mkoto.
Mkonga ponga tonga. Mmetengeneza wenyewe. Hii ni maalumu sana. Inanisaidia kumkumbuka mama yangu na nina marafiki wazuri sana.
Punguza, tumia tena na kurejeleza. Punguza, tumia tena na kurejeleza.
Najivunia sana nye watoto. Na nafikiri mnatakiwa kuongeza jambo moja hapa sasa. Kuchukua taka na kuipa thamani tena. Kwa Kiingereza tunaita upcycle. Punguza, tumia tena. Rejeleza na ipe thamani tena. Rejeleza na ipe thamani tena.
Punguza, tumia tena, kurejeleza na kurejeleza tena.
Aisee, kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye kipindi hiki, eti eh? Kwa hiyo sasa, wiki hii kwenye klabu zenu za utu, jadili kwa nini ni muhimu kupunguza taka tunazozitengeneza.
Tunahitaji kutunza afya mazingira yetu. Ndiyo maana inabidi tuwe makini kupunguza takataka tunazotumia.
Ni kweli, na hii ni namna ya kuipenda dunia yetu. Kila tunachofanya kinaweza kuiharibu au kuisaidia. Kuchagua kupunguza taka ni kusaidia dunia yetu.
Kuitunza dunia yetu ni jukumu letu, na huo ndo utu.
Jamani, ni kweli watoto. Sasa mkishajadiliana, fikirieni kuhusu namna za kupunguza, kutumia tena na kurejeleza taka mlizonazo shuleni au hata nyumbani ili kupunguza, kutumia tena na kurejeleza. Ubunifu mzuri eh? Hawa watoto wameweza kutumia vitu vyote vilivyowazunguka kuboresha mazingira yao. Ni zamu yenu sasa. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Bibi, bibi, nimerudi. Shh. Oh, basi tutaongea nikibadilisha nguo.
Nina furaha sana kusikia hivyo. Tuna shauku kweli.
Afadhali umemaliza. Shikamoo bibi.
Marahaba. Leo umechangamka sana, kuna nini?
Bibi, ni mwisho wa wiki.
Aha, basi nina habari njema ambazo zitakufanya ufurahi zaidi.
Kweli?
Ndiyo, kesho tunaenda mjini.
Kesho?
Bibi, siwezi kwenda kesho. Tuna mashindano ya kirafiki na marafiki zetu wa msituni. Hicho ndio kitu kingine kinachonifanya niwe na furaha zaidi.
Sawa, vipi kama nikikwambia tunachokiendea ni cha kufurahisha pia?
Da, tunaenda hospitali tena.
Ndiyo, lakini sio kwa ajili ya vipimo. Kuna kikundi cha watu nataka ukutane nao, watu kama wewe. Watu ambao watakuelewa na watakuwa tayari kukusaidia.
Lakini bibi, mimi nina marafiki tayari na nimewaahidi kwamba nitaenda nao kwenye mashindano kesho.
Kibena, nimewahi kukuangusha? Niamini, siwezi kukufanya ukose kitu ambacho unafurahia na kukufanya ufanye kitu usichofurahia. Kesho itakuwa siku nzuri.
Sawa.
He, Kibena yuko wapi?
Eti alitakiwa kwenda mjini tena.
Tena?
Kwa nini anaenda kila mara?
Lakini si alisema atakuja leo?
Amekuwa akienda mara kwa mara.
Hivi kuna anayejua kwa nini Kibena anakwenda mjini mara kwa mara?
Mimi nitajuaje? Hata mimi nashangaa, hajawahi kuniambia. Lakini siku zote huwa anatuambia mapema kama hatakuwepo. Hivyo sina uhakika kwa nini hajafanya hivyo leo. Na alisema kwamba atakuja kwenye haya mashindano. Kibena atakuwa anatuficha kitu, ila sijui ni nini.
Jamani, mashindano yanakaribia kuanza.
Kweli, tuanze kuelekea mahali husika.
Habari za mchana jamani. Nimefurahi kukutana na watu wengine ambao wanaweza kunielewa na kunisaidia. Hivi karibuni nimegundua kuwa mimi pia ninavyo na sijui nitawaambiaje familia na marafiki zangu.
Ninaelewa kwamba sio rahisi kuambia watu wako wa karibu kitu ambacho kinaweza kuwafanya waanze kukuchukulia tofauti. Mimi pia nilikuwa na sita kuambia familia yangu na rafiki zangu kwa muda mrefu. Lakini siku moja nilipata ujasiri na kuwaambia, na walinipokea vizuri na kusema bado wananipenda na watanisaidia. Naona leo tuna rafiki mpya. Jina lako nani mpendwa?
Habari, naitwa Kibena.
Tunafurahi umejiunga nasi Kibena. Unaweza kutushirikisha hadithi yako? Usijali, hapa ni mahali salama. Unaweza kutushirikisha muda wowote ukiwa tayari.
Mimi nitaanza. Nilipoambia watu kwa mara ya kwanza, walianza kuniita majina mabaya. Walikuwa wanasema vitu ambavyo sio vya kweli. Ukweli ni kuwa nilizaliwa navyo, lakini ilihitaji ujasiri kuendelea kuwaonyesha kwamba wanayoyasema sio ya kweli na mimi ni yule yule.
Aisee, sikujua kama kuna watu wengi wanaopitia ninayopitia mimi na kuwa na fikra na hisia kama zangu. Wanaonekana kuwa wakarimu na waelewa. Labda ninaweza funguka kwao.
Mimi nilielezea hali yangu muda kidogo uliopita, na tangu hapo nimefanya kazi kubwa sana kuwaelimisha watu kuhusu jambo hili. Wakati mwingine watu wananitenga wakati wa kula, kitu ambacho sio kizuri, maana hata haviambukizwi kwa njia hiyo. Lakini najua kwa sababu hawana taarifa sahihi jinsi vinavyoambukizwa. Najitahidi kuwaelimisha njia mbalimbali za namna vinavyoambukizwa.
Hicho ndio kinachoniogopesha. Naitwa Kibena na nilizaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani VVU. Nimekuwa nao maisha yangu yote na maisha yangu yameendelea kama kawaida. Nimekuwa nikitaka kuwaambia marafiki zangu kuhusu hali yangu, lakini naogopa. Sijui kama watanichukulia tofauti nikiwaambia. Afya yangu ipo imara, hivyo mimi sio tishio kwao, lakini na virusi vya ukimwi inanibidi kuwaambia.
Kibena, wewe ndio unaamua kuishi maisha unayostahili. Kama unajisikia kuendelea kubaki na siri kuna kunyima raha, basi ni muda wa kuambia. Lakini kama unaona ni vyema ukabaki nayo, basi usiwe na haraka. Unaweza kuambia ukiwa tayari.
Mabibi na mabwana, wasichana na wavulana, karibuni kwenye mashindano yetu ya kipekee na ya kwanza kati ya klabu ya Utu na marafiki wa msitu wa Kokotoa. Leo tunaanza na mchezo wa kuruka juu na naona washiriki wetu wote wako tayari. Kumbuka, lengo ni kufanya fimbo isidondoke. Mko tayari? Washiriki, tuonyesheni ujuzi wenu.
Yangu amemaliza, nitaweza kufanya pia.
Hamna shida, bado nitashinda kwenye michezo mingine.
Usijali, unahitaji kuwa jasiri na kuonyesha ujuzi wako. Umeona, ujasiri unakusaidia kufanya vizuri.
Nimeelewa kwa nini ulitaka nije bibi. Nimekutana na marafiki wapya ambao tuna siri moja na nilijisikia vizuri kuongea nao kwa uwazi. Na ulikuwa sahihi bibi. Kweli wapo kama mimi. Kuna mvulana mmoja alizaliwa nao pia kama mimi. Nimefurahi kujua kumbe sipo peke yangu na labda ni muda wa kuambia marafiki zangu pia.
Nafurahi kama umefurahia. Sasa twende tukanunue kitasa kwa ajili ya mlango, sawa eh? Tukifanya haraka unaweza kuwahi mashindano kama tukifika mapema.
Mambo zenu, mashindano yameisha?
Ndiyo, yameisha.
Si ulisema utakuja Kibena? Tulikuwa tunakutegemea.
Yaani, naomba mnisamee. Mashindano yalikuwaje?
Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda!
Baraka, usimwige ngedere.
Oh, nina uhakika mlijitahidi kadri mwezavyo lakini.
Ndiyo, safari yako ya mjini ilikuwaje?
Na mbona ulihitaji kwenda ghafla hivyo?
Mimi na Kibena tulienda mjini kununua kitasa kipya cha mlango wetu. Tunahitaji kukitengeneza kabla jua halijazama, kwa hiyo inabidi kuwahi nyumbani. Huwa nafurahi sana kuwaona, lakini wajukuu zangu, najua mtashinda wakati mwingine.
Ni kweli bibi, ni bora tuwai. Kwaherini, tutaonana shule.
Hii siyo kawaida. Sijui ni nini, lakini nafikiri Kibena anatuficha kitu.
Kibena mpenzi wangu, unaweza kuchagua nani wa kumwambia na lini umwambie. Najua hupendi kuficha siri, hasa kwa marafiki zako. Lakini hii inaweza kuwa siri nzuri kukaa nayo kwa sababu haimuumizi mtu. Unatunza tu baadhi ya taarifa kuhusu wewe ambazo sio lazima kila mtu ajue, na una uamuzi wa kufanya hivyo. Najua inahitaji ujasiri kuwaambia, lakini utawaambia ukiwa tayari.
Asante bibi, sijui kwa nini nilipata ugumu kuwaambia pale, lakini nafurahi umesema hivyo. Uzuri wa kuambia marafiki zangu ni kuwa wanaweza kunipenda na kunikubali na sitahitaji kuendelea kukaa na hii siri tena. Lakini upande mwingine wanaweza kuniogopa na kunitenga hata kama nikiwafundisha ukweli. Tatizo kuna fikra nyingi potofu na za uongo zinazoweza kuwafanya wanitenge.
Muda wa kwenda shule, Kibena.
Bibi, nahitaji msaada wako. Nifanyaje? Nimekuwa nikifikiria kuhusu marafiki zangu wapya walichosema, kuhusu walivyoambia watu wengine hali zao. Mimi sitaki kubaki na siri tena. Nataka kuwa huru nikiwa na marafiki zangu, lakini naogopa kuwaambia.
Na kuelewa Kibena. Inaogopesha kwa sababu watu huwa wanaamini mabaya wanayosikia kuhusu ugonjwa. Lakini wewe una marafiki wema sana. Wanaweza kushtuka, lakini kwa sababu wao hawafahamu kwa undani zaidi kama wewe. Chochote kitakachotokea, kumbuka kuwa wewe ni mtu mwema na mkarimu. Haijalishi wengine watakavyokudhania.
Uko sahihi, nahitaji tu ujasiri kufanya hivyo.
Hamjambo wanafunzi. Leo tutajifunza kuhusu magonjwa yasiyoambukiza. Sawa?
Sawa.
Haya, kwa leo tumemaliza. Tutaonana kesho.
Mambo, hatujawahi kuongea, lakini nataka kukuambia kwamba nimependa utepe wako kwenye begi. Unajua unamaanisha nini?
Ndiyo, najua. Ni utepe unaotumika kama ishara ya umoja kwa watu wanaoishi na VVU. Nilipata utepe huu kutoka kwa mtu kwenye familia yetu. Sitaki kuambia watu, wananiruhusu niwe nao ili niwaelimishe watu kuhusu VVU. Natamani kila mtu angejua kuwa kuwa na VVU sio tishio. Si unanielewa?
Naelewa kabisa unamaanisha nini.
Subiri, na wewe una huu utepe? Ni kwa ajili ya nani?
Usijali, nafahamu kwamba sio rahisi kuambia watu wengine kwamba unaishi navyo. Kama utahitaji mtu wa kuongea naye kuhusu hili, naweza kukukumbatia.
Kibena, twende bwana, tuna mazoezi ya mpira. Hii siyo kawaida. Mbona hata hamfahamiani kivile?
Nilimgonga bahati mbaya nilivyokuwa nanyanyuka, kwa hiyo nilikuwa namuomba msamaha, ndio akaomba nimkumbatie. Ni hivyo tu. Sitaki kuendelea kuwadanganya marafiki zangu. Najua ingekuwa mimi ningeendelea kuwapenda, labda na wao pia wataendelea kunipenda. Lakini naanzaje kuwaambia? Hii ni ngumu.
Sitaki kukana siri, inaniumiza mimi, inaninyima uhuru, mi nataka niwaambie. Sitaki kukana siri, inaniumiza mimi, hivi watanikubali? Nataka niwaambie, ila naogopa kwamba wataogopa, sijui watasemaje nikiwaambia. Je, watanikimbia? Watabaki nami? Nachojua mimi ni yule yule. Natamani niwe jasiri, natamani niwaambie kwamba nina VVU na mimi ni yule yule. Natamani niwe jasiri, marafiki niwaambie kwamba nina VVU na mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule, mimi ni yule yule. Nina VVU na mimi ni yule yule. Nina ujasiri kwani mimi ni yule yule. Marafiki nitawakumbusha kwamba mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Mimi ni yule yule. Sijawahi badilika, mimi ni yule yule.
Oh, mambo Faraja.
Poa Kibena, unaendeleaje?
Najisikia vizuri tu. Nimeamua leo nitaeleza marafiki zangu ukweli kuhusu hali yangu.
Kweli, huo ni ujasiri mkubwa. Najisikia fahari sana juu yako.
Asante sana. Unajua, kuwa na ujasiri ni sehemu ya utu, na kwa sababu mimi ni mwanachama wa klabu ya utu, nimeamua niwe jasiri.
Wow, sikujua hilo.
Kabisa. Nilipanga kuambia marafiki zangu kwenye mkutano wetu wa klabu ya utu leo. Ungependa kujiunga na sisi?
Ndiyo, ningependa kujiunga. Kumbuka Kibena, una ujasiri wa kuambia marafiki zako sehemu hii ya maisha yako. Unaweza kuhofia watasema nini, lakini kama huu ni uamuzi wako, basi utapata ujasiri ndani yako na utawaambia kwa kujiamini.
Asante. Habari, nina kitu nataka kuwashirikisha. Samahani jamani, nina kitu nataka kuwashirikisha. Hii sio rahisi kwangu, lakini nataka kuambia kitu cha muhimu kuhusu mimi. Nimekuwa nikificha siri hii kwa muda mrefu sana, na sitaki kuendelea kuificha tena. Na nimegundua mkijua haitabadilisha jinsi nilivyo. Nilikuwa naogopa tu jinsi mtakavyonichukulia baada ya kujua.
Sisi ni marafiki zako Kibena. Unaweza kutuambia kitu chochote.
Kweli kabisa Kibena.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Asante sana. Mimi Kibena ninaishi na virusi vya ukimwi, yaani VVU.
Uko sawa Kibena?
Ndiyo, niko sawa.
Kwani unaweza kuwa umetuambukiza?
Hapana, wakati wote tuliokuwa pamoja mlikuwa salama. Mnajua kwa nini?
Kwa sababu vitu vyote tulivyokuwa tukifanya kwa pamoja sio njia ya kusambaza ugonjwa huu.
Kwa hiyo vitu kama kula, kunywa maji pamoja na kushikana mikono?
Ndiyo, na hauambukizwi kwa namna hiyo.
Na vipi kuhusu kupeana mikono au kucheza pamoja?
Hizo sio njia za kuambukizwa pia. Hata kuandaa chakula pamoja, kupeana vitabu au kalamu shuleni, kukaa pamoja, kukumbatiana na mengine mengi.
Kwa hiyo sio ugonjwa wa kuambukiza.
Ni ugonjwa unaoambukizwa, lakini kwa kugusa majimaji ya mtu ambaye ameathirika kama vile damu na kunyonya maziwa ya mama. Lakini sio majimaji yote ya mwilini yanaambukiza ugonjwa huu. Kuna majimaji mengine ambayo hayaambukizi kama vile mate, jasho na machozi.
Aha, kumbe. Sawa.
Uliupata lini? Ulianza kubadilika lini?
Nimekuwa nao siku zote. Nilizaliwa nao. Kwa hiyo ni kabla hata hatujakutana. Sijawahi kubadilika. Mimi ni Kibena yule yule mnayemjua siku zote. Na hakuna kilichobadilika sasa. Ni vile mmejua nina VVU.
Kwa hiyo hiyo ndiyo siri pekee?
Ndiyo hiyo tu. Kwa nini?
Unakwenda mjini mara nyingi na hutuambii unakwenda kufanya nini?
Oh, nimekuwa nikienda mjini kwa ajili ya vipimo na kushiriki kwenye mazungumzo na wenzangu. Yaani, nimekuwa nikikutana na watoto ambao wanaishi na VVU, pia ambao wamekuwa wakinikumbusha kwamba sipo mwenyewe. Kuna watu wengi wenye maambukizo wanaoishi maisha marefu na yenye furaha. Lakini kwa sababu watu wanaogopa huu ugonjwa, tunakutana kusaidiana. Watu wanatunyanyapaa.
Kunyanyapaa ni nini?
Unyanyapaa ni hali ya kuwa na mtazamo hasi kuhusu kitu au watu fulani au maamuzi fulani ya watu. Ndiyo maana nilikuwa naogopa kuwaambia. Kuna mawazo mengi hasi kuhusiana na VVU kwa sababu watu hawajui jinsi unavyoambukizwa na jinsi ya kuepuka maambukizi.
Kwa vile sasa tunajua, basi tutakuwa wa kwanza kukulinda, wanyanyapaa tutawashinda.
Baraka, kaa chini. Ni kweli, lakini tutakulinda Kibena na hakuna kilichobadilika. Bado wewe ni Kibena yule yule tunayemjua na kumpenda.
Nimefurahi umetuambia kuhusu hili na nimefurahi kukujua zaidi. Sasa hatuna siri tena kati yetu.
Kibena, nimefurahi umeamua kutuambia unaishi na VVU, kwa sababu sasa unaweza kuwa huru zaidi ukiwa pamoja na sisi, na hicho ndio tunahitaji.
Asante Baraka, nafurahi kuwa sihitaji kuitunza kama siri tena.
Nyie, kwa nini mnacheza na Kibena? Kwani hamjui kuwa na VVU?
Ndiyo, mtaendelea kutuambukiza sisi sote mkiendelea kucheza naye.
Wala hatutawaambukiza. Kwa sababu ana VVU haina maana kwamba na sisi tutapata kwa kucheza naye tu.
Tumekuwa tukicheza naye miaka hii yote na hatujaambukizwa. Hakuna kilichobadilika eti kwa sababu amekuwa na ujasiri wa kutuambia hali yake.
Ndiyo, mnatakiwa mjielimishe kwanza jinsi ya ugonjwa huu unavyoambukizwa kabla ya kuanza kunyanyapaa watu. Wao ni binadamu pia.
Samahani Kibena.
Ndiyo, samahani sana Kibena. Tutahakikisha tunaenda kujielimisha zaidi, maana tunajivunia kuwa wanafunzi wanaopenda kujifunza.
Asante kwa kupata ujasiri wa kufanya hivyo kwa ajili yangu.
Asante sana kwa kupata ujasiri wa kutuambia hali yako. Huo ni utu pia. Utu, utu, utu.
Habari watoto! Kibena na marafiki zake wanasaidiana kuwa majasiri. Wiki hii kwenye klabu zenu za utu, hiki ndicho mtakachofanya. Kwanza, mjadili ni wakati gani mlioonyesha ujasiri.
Mdogo wangu, ni wakati gani uliwahi kuonyesha ujasiri?
Nilipokuomba upunguze sauti ya muziki chumbani kwako, nilionyesha ujasiri. Na kuheshimu sana, ila saa nyingine nyimbo unazozichagua.
Kweli, ulionyesha ujasiri haswa. Mimi nilionyesha ujasiri kwa kuimba mbele za watu ambao siwafahamu. Yaani nilikuwa naogopa.
Kwa hiyo ikawaje?
Sauti yangu ilikuwa inatetemeka, lakini
Nilijisikia vizuri kuonyesha ujasiri badala ya kuogopa.
Jamani, vizuri sana. Wiki hii tunaacha kuogopa. Kwenye klabu yenu mkubaliane jambo moja ambalo mtafanya wiki hii kama klabu au mtu mmoja mmoja ambalo huwa unaogopa kufanya. Je, ni kuongea mbele za darasa, kumtetea rafiki yako, au kucheza mchezo mpya, au kujaribu kitu kipya? Kumbuka, tunajifunza kutokana na makosa yetu. Hivyo, jitahidi na kufanya kitu kipya. Huyu ni mwanachama wetu wa utu aliyehamasika kufanya kitu kwa ujasiri leo. Ona mwanachama huyu jasiri wa utu anavyocheza sasa. Alikuwa anaona aibu mwanzoni, lakini sasa ana ujasiri. Ni zamu yenu sasa. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 20409. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Sokoni leo sokoni, nichukue maembe, nikauze sokoni, nitapata hela ili nile pilau nikitoka sokoni. Embe moja tu? Basi sawa. Sokoni leo sokoni, nichukue ndizi, nikauze sokoni, nitapata hela ili nile pilau nikitoka sokoni. Ndizi moja tu? Kuna nini hapa? Hakuna maparachichi, hakuna machungwa, hakuna mananasi. Jamani, bila matunda maana yake siendi sokoni, maana yake sili pilau. Mimi ni nani bila pilau?
Kuna tatizo gani Ngedere?
Hakuna matunda msituni ya kuuza sokoni. Nimepata embe moja na ndizi moja. Jamani, nishakula ndizi yenyewe. Sasa nina embe moja tu. Nikienda sokoni hivi nitaonekana mjinga. Sitaweza kuonyesha sura yangu. Siamini huu msitu umeamua kunifanyia hivi.
Kwa hapa nilipokaa inaonekana msitu umefanya mengi kwako. Umekupa matunda ya bure ya kuuza sokoni kila wiki ili uweze kununua pilau na kukupa hewa safi ya kutosha kila siku.
Sikuwahi kuifikiria hivyo.
Lakini nilikuwa nafurahia sana mananasi matamu yaliyokuwepo. Matamu.
Mimi ni mjinga kweli. Nimeuza matunda yote kutoka msituni. Sasa wanyama wote watanichukia. Naomba usiwaambie mama ndege. Kila mmoja anakuamini na kukuthamini pia. Chukua embe la mwisho. Hili hapa.
Asante, nitakula na wanyama wengine. Ila unatakiwa kukumbuka kwamba ili uthaminiwe na uaminiwe na wengine, lazima ujithamini na ujiamini mwenyewe kwanza. Kwa heri.
Hatua ya kwanza ya kuthamini mapato yako ni kuamini kwenye mapato yako ya maembe yako. Hapana, hakusema hivyo. Hatua ya kwanza ya kuamini na kuthamini wengine ni sitaweza kukumbuka bwana.
Habari Ngedere, unataka kunyanyua chuma kidogo? Unatakiwa kuwa makini Ngedere, chuma kizito sana hicho.
Yaani, sijui hata nilikuwa nawaza nini kujaribu kunyanyua uzito mkubwa kama huu kwa mikono yangu midogo. Siwezi kufanya chochote vizuri.
Kila mmoja anakosea, Ngedere. Usijali.
Ndiyo, na sio kila mmoja anaweza kuwa na nguvu nyingi kama Nuru.
Natumia mikono yangu sana kuliko watu wengine kwa sababu siwezi kutumia miguu yangu. Nafikiri nimejenga misuli yangu ya mikono zaidi.
Wow.
Pia nakula vyakula vyenye afya na kuhakikisha napata protini ya kutosha.
Oh, protini ndio unaipataje?
Nyama.
Hapana, hiyo inatoka kwa wanyama. Hata sikujua. Yaani, sina maana. Sikujua protini inatoka kwa wanyama.
Sio hivyo Ngedere. Unaweza pata protini kwa mimea kama mbaazi, karanga na maharage, maharage ya kila aina tofauti. Nilipokuwa naishi na wazazi wangu, tulikuwa tunakula na hatukuwahi kula nyama. Lakini siku hizi naishi na shangazi yangu na mjomba, wanakula nyama. Sitaki kuwasumbua, ninakula tu hivyo hivyo.
Lakini haikufanyi uwe na huzuni. Usijali Nina, tutajua cha kufanya. Mambo Nina, unaangalia nini?
Picha za wazazi wangu. Tulikuwa tunapika pamoja. Nimewakumbuka sana.
Sawa. Nataka kufanya kitu kwa ajili yako Nina. Nataka kulima maharage kwa ajili yako. Lakini nikiwa mkweli, sina hakika, yani sijui mbegu za maharage zinafananaje.
Usijali Ngedere, nina mbegu tofauti za maharage nilizoweka kutoka kwenye nyumba yetu ya zamani. Zitakuwepo hapa. Jamani, pameloa. Mbegu zitakuwa zimeharibika.
Wow!
Wow! Mbegu zinaota.
Subiri, kama zinaota zenyewe, inamaanisha maharage ndiyo mbegu yenyewe.
Inamaanisha tunaweza kuyapanda.
Tunaweza kuyapanda. Kama tukipanda mbegu hapa karibu na nyumba yangu, naweza kuziangalia kwa urahisi. Sio kama yale maembe na ndizi nilizokuwa naenda kufuata kule mbali.
Zilikuwa wapi?
Kule mwisho wa msitu, kwenye jua kali. Hapa kwenye kivuli itakuwa vizuri zaidi.
Sawa, nafikiria hivi ndiyo inatakiwa kuwa. Kuweka mbegu kwenye ardhi, si ndio? Haya, tupande kidogo kwa sasa halafu tuone itakavyokuwa.
Nimeshindwa tena. Hata sijui kwa nini bado najaribu.
Oh jamani, hayakui kabisa yani, si ndio?
Hapana. Ngoja tu niendelee kukusanya ndizi na maembe ambayo yanakuwa vizuri.
Lakini hapa hayakui. Umesema mwenyewe, yanakuwa kwenye jua.
Ni bora tujaribu. Twende tukapande kwenye eneo lenye jua.
Lakini hatutayaharibu tukiyafukua. Hii ni hatari sana.
Mtu mmoja mwenye hekima alishawahi kuniambia kwamba kama usipothubutu kushindwa, hautapata nafasi ya kufanikiwa.
Sawa, tujaribu. Tujaribu kupanda baadhi ya maharage hapa tuone nini kitatokea. Tutumie mbegu chache tu kujaribu kwanza.
Sawa kama ni hivyo.
Da, afadhali tumemaliza. Yaani kuna joto sana hapa. Nina kiu.
Mimi pia.
Twende tukatafute maji baridi ya kunywa.
Jamani, nimeshindwa tena. Kwa nini naendelea kujaribu?
Yanaonekana yamenyauka.
Hivi ndivyo ninavyojisikia nikiwa nimefanya kazi siku nzima juani. Kama usingenipa maji mazuri ya baridi.
Ndiyo Ngedere, maji yatakuwa yanahitaji maji.
Kweli eh?
Natakiwa kurudi nyumbani kabla ya giza.
Lakini hatuwezi kuiacha hapa. Labda kila mmoja abebe mimea kadhaa kwenye chupa ili tuweze kuiangalia tukiwa nyumbani.
Wazo zuri. Sasa tunajua yanahitaji maji na mwanga wa jua.
Najua sehemu ya kuiweka ya kwangu. Tutaonana Nina.
Ngedere! Ngedere! Imekufa ngedere! Mche moja tu umebaki. Na unataka kufa pia.
Usijali Nina, unaweza kuchukua mimea yangu. Hapana.
Basi, haikutakiwa kuwa.
He, sauti ya nani hiyo? Hakutakiwa kuwa na simba kwenye msitu wa Kokotoa.
Hapana, ni tumbo langu. Nina njaa sana. Sikutaka kula nyama, nimekuwa nikiweka chakula kwenye sahani za binamu zangu wakati mjomba na shangazi wakiwa hawaniangalii. Lakini sasa hivi njaa inaniuma kweli na nahisi kuchoka sana.
Unaonekana umechoka kama mmea wako. Labda inahitaji chakula kama wewe. Ngoja nitafute chakula kwa ajili ya mmea wako. Wewe nenda kwa mzee Kigo, anaweza kukupa kitu cha kula.
Asante kwa chakula, Mzee Kigo.
Karibu tena Nina, nina mazao mengi hapa. Unakaribishwa muda wowote ukijisikia kula. Maharage yatakuwa tayari kuvunwa hivi karibuni.
Mzee Kigo, naomba nikuulize swali. Ila ni swali la kijinga, lakini
Subiri kwanza. Hakuna swali la kijinga Nina. Watu wanafikiri ukiuliza swali unaonesha wengine jinsi ambavyo unaonekana hujui. Lakini si sawa sana kufikiria hivyo. Kuuliza maswali inaonesha watu wengine jinsi unavyotaka kujua. Ni ishara ya kujifunza na kuwa mdadisi.
sawa. Lakini nilikuwa nataka kujua mimea inakula nini? Haswa mimea ya maharage. Unailisha nini?
Sasa hili ni swali zuri. Lakini nafikiri jibu langu linaweza kukatisha tamaa. Mimea haili kitu chochote.
Unasema?
Ndiyo hivyo, inajitengenezea chakula chake yenyewe kupitia usanisinuru.
Usanii nini? Sasa inamea vipi kama haili?
Ah, mimea inashangaza sana. Inachukua mwanga toka kwenye jua, maji ya mvua na hewa inayozunguka, na kwa kutumia vitu hivyo inajitengenezea chakula. Na hiyo inakuwa chakula chetu pia. Hii ni ajabu sana.
Ah, sawa. Mwanga wa jua, maji ya mvua na hewa. Hewa. Ndiyo, inahitaji hewa.
Ndiyo, inahitaji hewa.
Natakiwa kwenda Mzee Kigo. Nimeshajua cha kufanya. Asante sana kwa chakula. Naahidi kukupikia maharage hivi karibuni.
Furaha ya kugundua jambo hilo, hata sijui amegundua nini.
Mdomo wako uko wapi? Mbona hata sioni mdomo wako? Sina maana.
Hapana, wewe ni wa maana Ngedere. Hebu acha kusema hivyo. Wewe ni rafiki mzuri na umeshafanya mengi kunisaidia. Uligundua kuwa mimea inahitaji mwanga wa jua na inahitaji maji. Na sasa nimegundua kipande cha mwisho cha fumbo.
Kwa sababu una akili zaidi.
Hapana, kwa sababu niliuliza. Ni sawa kutojua vitu.
Sababu wote tunajifunza, lakini tutaweza kujifunza kama tu hatutaogopa kuuliza. Hakuna swali la kijinga.
Sawa, mimea inahitaji mwanga wa jua na maji, na haionekani kama inataka chakula changu. Sasa inahitaji nini kingine?
Hewa!
Hewa? Lakini kula hewa hakushibishi. Unaona, hakuna kitu. Hewa sio chakula kizuri.
Siyo chakula Ngedere. Mimea inatumia kile kilichomo kwenye hewa kujitengenezea chakula chake, na hicho ndiyo kinakuwa chakula tunachokula pia. Mzee Kigo aliniambia.
Nini? Inatengeneza chakula chake yenyewe? Kivipi?
Swali zuri. Hata sijui. Yaani nilikuwa na shauku ya kukuambia mpaka nikasahau hata kuuliza.
Sawa, ngoja tujaribu tuone kama ni kweli. Sasa hivi tutapatia kila kitu ili tufanikiwe. Jua, maji na hewa. Mwanga wa jua,
Maji na hewa.
na hewa.
Ngedere, ulikuwa sahihi kuhusu kujifunza huku ukiendelea kufanya. Najua sehemu tunayoweza kwenda kujifunza zaidi ili tuweze kuelewa vizuri jinsi ambavyo mimea inajitengenezea chakula chake.
Nafikiri tumeelewa, tumejifunza.
Unajua, mama yangu alikuwa mwalimu na alipenda kusema njia nzuri ya kujifunza kitu ni kuwafundisha wengine. Kwa nini usije nasi kwenye klabu yetu ya Utu leo? Utu Klabu oye!
Utu oye!
Leo nimekuja na mgeni. Mimi na yeye tumejifunza mambo mengi wiki hii.
Mambo Ngedere.
Poa. Nimesikia mnakutana kila wiki kuzungumza kuhusu mlichojifunza na jinsi ya kuonyesha utu.
Kweli tunafanya hivyo. Na wewe unakaribishwa pia.
Kwa nini usianze Ngedere? Tuambie, utu kwako ni nini?
Mama Ndege aliniambia kwamba natakiwa kujithamini na kujiamini kwanza, ndo wengine wataanza kunithamini na kuniamini. Sikumuelewa, lakini sasa nimeanza kuelewa. Nilikuwa nina wasiwasi sana na jinsi ambavyo watu wa sokoni na wanyama wa msituni na hata nyie watoto mnavyonifikiria. Nilitaka kuonekana mjanja na mwenye akili. Nilikuwa najiona bado nahitaji kuwa zaidi. Ikabidi niwe nakula pilau, kuvaa koti zuri, si unajua tena, ili watu wanipende.
Tunakupenda vile ulivyo Ngedere. Unatakiwa ujisikie vizuri kwa vile ulivyo pia. Hii inaitwa kujithamini.
Kujithamini, nimeipenda hiyo, na najifunza kujipenda vile nilivyo. Hiyo ni sehemu ya utu kwangu.
Inaonekana kuwa umeanza kujiamini pia. Hii ni kuwa na uhakika kuwa wewe mwenyewe unaweza kufanya vitu na kufanikiwa.
Ndiyo, sasa hivi najiamini. Naamini ninaweza. Nimebadilika kweli. Ungeweza kusema nafungua ukurasa mpya.
Halafu tukiongelea majani, kuna jambo tungependa kuwashirikisha. Kitu kipya tulichojifunza, ingawa inaniogopesha kufanya hivyo, mimi na Ngedere tutawafundisha kwa pamoja. Twende sasa.
Mimea inatumia nishati ya jua kufanya usanisi nuru, kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji ya mvua. Inazichanganya kutupa vyakula. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua kutengeneza glucose na oxygen. Ili mimea ikue na kuchipusha majani, inahitaji jua, carbon dioxide na maji. Ukiweka vyote vitatu pamoja utaona inatengeneza glucose na oxygen tunavyovihitaji. Usanisi nuru ni poa sana, mimea tunakula tunashiba sana, tunakupa nguvu za kupambana, glucose tunaitengeneza, cheki mili yenu inavyopendeza, hewa chafu sisi ndio tunaimeza, kisha hewa safi tunaisambaza.
Faza, cheki ninavyoringa na hiyo hewa. Kama amenisoma semeni yeah. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia carbon dioxide na maji. Usanisi nuru ni njia ya mimea kutengeneza chakula kwa kutumia mwanga wa jua kutengeneza glucose na oxygen.
Aisee, sikujua kama mimea ni mizuri hivyo. Lakini ninataka kukuuliza swali kuhusu swala moja ulilolisema. Umesema tunapata nishati kutoka kwenye mimea. Labda wewe Nina, lakini mimi napenda kula nyama, na nyama sio mimea.
Sawa. Sasa hiyo nyama inatoka wapi?
Kutoka kwa ng'ombe.
Na ng'ombe anapata wapi nguvu yake?
Kwa kula majani. Oh, kumbe. Kwa hiyo majani yanatengeneza chakula kupitia usanisi nuru.
Alafu ng'ombe anakula majani na kupata nguvu na kukua.
Na Nuru anakula nyama ya ng'ombe na kupata misuli mikubwa.
Nina, nini shida? Bado una huzuni kuhusu kula nyama?
Unatakiwa kumwambia shangazi yako na mjomba wako. Nafikiri wataelewa.
Uko sahihi. Kufanya yote haya imenisaidia kujifunza pia. Sio tu ukuaji wa mimea, lakini kuhusu kujithamini na kujiamini pia. Lakini kuhusu kujithamini na kujiamini pia. Unajua, kama nimepata ujasiri wa kucheza zile staili za ajabu kwa ajili yenu, nadhani naweza pia kumwambia shangazi na mjomba ukweli. Sikujua hili hapo mwanzo, lakini kujithamini na kujiamini ni sehemu kubwa sana ya utu pia.
Kujiamini, oye!
Kujiamini, oye!
Kujiamini, oye!
Habari watoto. Wow! Ngedere na Nina wamejifunza kujiamini, si ndio eh? Sasa wiki hii kwenye klabu zenu za utu mtafanya yafuatayo. Kwanza, jadilini jinsi mnavyoweza kusaidiana kujiamini.
Unajua ni muhimu sana kujiambia maneno chanya kila siku. Hivyo, kila mmoja wetu achague sentensi ya kujiambia kila siku kabla ya kwenda shuleni.
Mimi ya kwangu naendelea kuwa bora kila siku.
Yangu itakuwa nazidi kuwa rafiki mzuri kila siku.
Na kwangu itakuwa najifunza kila wakati.
Ngoja tumwangalie mwanachama huyu wa klabu ya utu anavyopata wakati mgumu kujiamini leo.
Natamani nisingekuwepo kwenye timu ya mpira. Mimi ni mfupi kuliko wavulana wengine na sio mchezaji mzuri kama wao. Sasa kila mtu atanicheka. Hebu subiri, sijawahi kufunga goli hata moja, lakini naendelea kuwa bora kila siku. Ndiyo, naendelea kuwa bora kila siku.
Sasa rafiki yetu anajisikia vizuri na anajiamini zaidi. Ni zamu yenu sasa. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!